Kwenye makala ya Mirindimo wiki hii tunaangazia mivutano ya kisiasa kati ya muungano wa One Kenya ama Kenya Kwanza na ule wa Azimio, huku kila mmoja akijipiga kifua kwa vijembe vya aina yake. Mbunge wa Makueni Dan Maanzo naye alionekana kupigwa chenga na neno vuguvugu, huku mgombea mmoja wa seneta kule Nairobi akianguka mbele ya hadhira, bila kumsahau gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya alionekana kumkabili kinara wa ANC Musalia Mudavadi. Sasa tumpishe Elvis Kosgei.
Venye ina slap kishash, kishash, kishash kwa ba.
Kasee Dan Maanzo, sema Azimio ni vuguvugu.
Azimio ni vunguvungu,
Sema basi Oka ni vuguvugu.
Oka ni vunguvungu,
Sema vuguvugu mbili zinazopatikana kisheria kutengeneza vuguvugu kubwa.
na vunguvungu mbili zinaweza patikana kisheria kutengeneza vunguvungu kubwa.
Vuguvugu.
Ni vunguvungu,
Vuguvugu.
vunguvungu.
Kule Embakasi kuna mama aliomba kujitambulisha. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Seneta Kwamboka.
Oh, sorry, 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 pole sana, pole sana, kisi pole sana.
Wycliffe Ambetsa Oparanya, nasikia ulikataa kubeba faili ya baba.
Raila ameenda huko ng'ambo, wanasema ati Mluya hajaenda. Mnataka mimi niende huko nipepe file vile vile Mudavadi alikuwa anapepea Ruto?
Tuliona hatukuona.
Si mliona Raila, mliona Mudavadi akipepa faili nyuma ya Ruto? Mnataka Oparanya afanye hiyo? Na mimi ni gavana wa Kakamega County, si hiyo itakuwa aibu kweli? Mlikuwa mnataka mimi niende nifanye hiyo? Ala.
Martha Karua naye aliamua kuingia boksi ya baba. Baba, tutangazie boli kidogo.
Akawa na mpira na mpira, nafuatia Rachel, Rachel na mpira, anaenda na mpira, anafuatia Esther, Esther anafuatia Gladys, Gladys anafuatia Martha, Martha na mpira, anaenda na mpira.
Mudavadi vilevile hakumsaza baba kwenye vijembe vyake,
Muliona juzi, si mmeona kwa mtandao, Kitendawili alikuwa ameenda ng'ambo, Uhuru akafinya remote kwa mkutano, Kitendawili akalala kwa mkutano. Ama mukuona? Ama mukuona? Salilala. Sasa mimi nataka niwaambie, tunataka serikali ambayo mtu atafinya lala, analala, enda left, anaenda left, enda right, anaenda right, akisema pause, ana pause.
huku Ruto akimtaka Rais Kenyatta awache wanyoroshane na baba.
Hata kama rais hataki kusaidia mimi, si akae tu kando aniwachie hii mzee ya kitendawili tunyoroshane. Simama nyuma rais, nikijaribu kumpima nakuta Uhuru Kenyatta, nikijaribu kumpima nakuta Uhuru Kenyatta. Sasa mimi nauliza rais, please my brother, mimi nilikusaidia wakati ulikuwa unanihitaji. Sasa wachia mimi nipambane na huyu mzee wa kitendawili. Si huyu mzee tutamuweka kwa wheelbarrow asubuhi, tumsafirishe mpaka Bondo Express.
Kule Kitale kuna bwana aliamua kumla nyoka kwa soda.
Jamani, hatari, kuna fala fulani amekuja kuniwinda. Sasa mimi nanyemelanga pole pole kisolo motion kama komando. Sasa nikienda hivi na kuanga na kijiti ngapi? Miti moja imekaa vi na idunga hivi. Wakati imelala imesubaa, simeshiba. Nadunga kwa shingo katikati hapa hivi na nainyoka na hiyo kijiti. Wakati na papara inapapara inapepea pepea mkia, navunja kichwa. Nikivunja kichwa mara hiyo na nyonga kabisa, ikikufa kabisa. Ukifinya kichwa hivi, sumu imesimama. Sumu inakuanga kwa mkia. Inakaa kama maziwa. Iko na kinyongo hiyo ya kuku. Hiyo kinyongo ya kuku, hata ukikula kuku ni ile kali.
Hiyo kinyongo hiyo nimefieka, sijui iko wapi.
Hata sasa niko na wasiwasi vile nimekaa hapa, nimepiga bibi yangu simu mara mbili. Umeona mtu yote kwa gate hapa amepita.
Ilikulwa, walikula, walikula. Hey.
Elvis Kosgei, KTN News, Mirindimo.
Samosa ni kama nzi yako. Ai, venye ina slap kishash.
Haya, bila shaka mtazamaji, asante sana Elvis Kosgei. Kwingineko ni kuwa kinara wa ODM Raila Odinga ameanza ziara ya siku 4 katika eneo la magharibi ya nchi kwa kuzuru kaunti ya Busia. Odinga amejipigia debe akisema iwapo atachukua usukani